Akaja akawakuta hapo. Bwana mzee akawaambia, jamani, niliwaambia. Sasa na mimi nawaambieni hiki, nendeni mkakifanyie kazi, na siku Mungu akikutendea usinyamaze. Siku ya meza ya Bwana toa ushuhuda Mungu alichokutendea. Nyinyi wafanyabiashara wote mnaonisikiliza hapa, kile unapochukua kile kiwango chako cha kutoa zaka na sadaka kanisani, unapokuja hapa, kwanza unapokichukua pale ofisini kwako, sijui wewe unatoa kwa mfumo gani, unajua wewe mwenyewe, lakini mwambie Mungu, tamka ya maneno kabisa, mwambie Mungu, ninafunga ofisi yangu, ninatoka, ninaacha malaika hapa wa ulinzi. Malaika mmoja kazi yake ni kukaa nje kupiga mkwala wa hofu. Unashangaa watu wakifika tu pale kuna uoga unawashika, hata hawaelewi kuna kitu gani. Na ukija hapa, toa zaka yako na sadaka yako vizuri kwa moyo wa ibada kwa Mungu na kuabudu, utaona matokeo yake. Haleluya. Vaa ujasiri. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. No, kabla namba mbili andika tu ili fungu utalisoma wewe mwenyewe nyumbani. Hofu ni roho. Hiyo sio namba mbili, ni kitu kinakuongezea kwenye hiyo. Hofu ni roho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaletwa, ni roho inakuja. Andika Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7. Lakini zingatia hili tena. Kwa vile roho ni hofu, hofu ni roho, inapokuja kwenye maisha yako inafungua milango ya roho nyingine chafu. Na kwa kuwa ujasiri pia ni roho ya kimungu, unapokuwa na ujasiri baraka zinafunguka. Haleluya. Sasa ndipo uandike namba 2. Usitawaliwe na mafanikio ya sasa. Ukishaiandika hiyo nitazame. Maana nikimaliza hiyo na ya tatu tunafunga tunaondoka. Usitawaliwe na mafanikio ya sasa. Kuna watu hapa mnaniangalia. Mungu amekusudia kuwafikisha zaidi ya hapo mlipo, ila mmebweteka. Mafanikio ya sasa yamekufanya ujisahau. Wakati Gideon amechukua jeshi akatoa wenye hofu, alifuata kundi la pili akasema twende kwenye maji. Mungu akamwambia utakaowaona ambao wanakunywa maji kwa kurambaramba kama mbwa, weka wapi? Utakaoona ambao wanachota, weka pembeni. Wale ambao walipiga magoti, wamepiga magoti hivi, wanakunywa maji wakati wanapiga magoti, Mungu akasema hao hawafai, rudisha kwao. Ila kuna ndume ambazo zilikaa mkao zenyewe zinachota namna hii. Yaani ziko style ya kwamba chochote kinachotokea. Hivi wewe umepiga magoti pale chini, unakunywa maji kwa kupiga magoti, si unapigwa rungu dakika 0? Nisikilize hapa. Ukifikia kwenye level fulani ya mafanikio, omba macho ya kiroho, kwa sababu hapo ndipo kuna anguko lako. Na wengi ambacho kinaangusha watu kwenye hiyo level ya pili ni karoho ka kiburi na kujiona umefika. Mungu hawezi kukuongeza kitu kama bado una roho ya kiburi. Ziko njia nyingi za kumaliza kiburi. Nimeshasema moja wapo hapo. Moja ni kuwa msaada kwa wengine. Toa misaada, inaua kiburi. Lakini cha pili, kuwa na tabia ya kufunga na kuomba. Unavyopanda sana ndipo uombe sana. Ukifanikiwa sana katika biashara, omba sana. Ukipanda cheo kule serikalini sana, ndipo ufunge sana. Kila unavyoona unafanikiwa katika shule kule chuoni, omba sana. Hapo ndipo unatakiwa maombi yawe mengi sana. Iko hivi, hakuna mtu anayeshambuliwa ambaye hana kitu cha kusababisha ashambuliwe. Hujanielewa? Shetani hapigi vita isiyolipa. Akikuona kama una kitu ndipo atakushambulia. Akikuona huna kitu. Yaani kuna watu unafikiri wana amani. Sio kwamba wana amani kwenye maisha yao, ni kwa sababu hawajathubutu kupambana. Kwa hiyo shetani hata anawatazama anasema huyu sina shida naye, ngoja akae hivyo hivyo. Yaani wazee wa kanisa ndio wanaelewa hili zaidi kwenye maisha yao. Siku umechaguliwa kuwa mzee wa kanisa, ndipo unaona matatizo yanaanza kuongezeka. Mara kuna shambulio hili, mara unasikia kuna hili. Ni kwa sababu shetani amekuona wewe ni tishio. Ukipanda omba sana. Haleluya. Ukifanikiwa sana omba Sana kuwa mtu wa maombi. Wengi wetu wakati tunaomba kazi ndipo tulifunga sana. Wakati tuna biashara ziko mbele ambapo kuna mpango wa biashara, mtaji, ndipo ulifunga sana. Ulipopata mtaji ukaanza biashara, umesahau kufunga na kuomba. Umewahi kuona mtu ambaye unamkuta kanisani kuanzia asubuhi hadi jioni amefunga, unamuuliza unaombea nini? Anakuambia nimekuja leo kumshukuru Mungu tu kwa matendo makuu. Ni wachache ikiwa wapo, wachache. Wengi wakati wa matatizo ndio waombaji. Na Mungu anatajwa kwa majina yote. Mungu wa Israeli, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Sikiliza Ellen White anavyosema kuhusu hayo maombi hapa. Yaani Mungu anatajwa kwa vitu vingi sana. Anasema hivi. Naomba nisome kwa lugha ya mkoloni alafu nitafafanua. Tell Jesus your wants in the sincerity of your soul. You are not required to hold a long controversy with or preach a sermon to. Narudia tena. You are not required to hold a long controversy with or preach a sermon to God, but with a heart of sorrow for your sins, say, save me, Lord, or I perish. Anasema mwambie Mungu mahitaji yako kwa moyo wa dhati nafsini. Hutakiwi kupambana. Yaani kuna watu kwenye maombi wanapambana na Mungu mpaka jasho linatoka kabisa kabisa. Anasema huna haja ya kumhubiri Mungu kwenye ombi lako. Uliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri. Yaani unamwambia wakati ndio ukafanya hayo mambo. Ukagawa bahari ya Shamu. Tazama Baba ulivyonena na Musa. Ngurumo ikatoka, miamba ikapasuka Baba. Yaani unamsimulia vitu alivyofanya yeye. Hey. Mimi nawaambieni ndugu zangu, kama kuna kitu Mungu amefanya simuelewi, huwa siendi kwa ile style ya kujidai, Baba unajua we ni Mungu, kwa hiyo mimi namwambia tu straight, ninakuamini upo, unatenda makubwa, ninakuheshimu, ila hiki sijakuelewa. Nifungue macho, nifanye nini? Nielewe. Una maana gani? Mbona unafanya vitu kama hivi? Kuwa muwazi. Umetenda dhambi, unaenda mbele za Mungu kuomba msamaha, unaanza kujitetea. Baba unajua sisi ni binadamu, bado tuna damu na nyama. Anajua. Eti unajua Mungu nilizidiwa tu. Mwambie straight, nimechemsha. Hapa nimefanya ujinga. Tena mwambie Mungu, hapa ili kosa hili sina wa kumsingizia, ni ujinga wangu mimi, nabeba wajibu. Hapa nategemea neema tu. Ndio Ellen White anasema mwambie niokoe, usiponiokoa na kuisha. Wengine mmeondoka na madhambi yenu, hamkubeba ule msamaha kwa sababu ulienda na vitu vyako vingi. Mungu hataki vitu complicated. Mwambie rahisi tu, nimekosea, nisamehe. Utasikia amani moyoni. Haleluya. Anasema hivi Ellen White. Kitabu hiki ni Our High Calling, kurasa 131 kwa wale ambao mnapenda kuandika hizi dondoo. Kwenye kitabu cha Gospel Workers anasema, when men are as devoted as Elijah was and possess the faith that he had, God will reveal himself as he did then. Kama watu wataenda mbele za Mungu wakiwa na imani kama Elia aliyokuwa nayo, anasema Mungu atajifunua kama alivyojifunua. When we plead with the Lord as did Jacob, kama tukiongea na Mungu kama Yakobo alivyofanya, anasema tutaona matokeo ya maombi yetu pale ambapo hatukuona, na power will come from God in answer to the prayer of faith. Na nguvu itakuja kama matokeo ya majibu ya maombi ya imani. Bado hamjaomba, bado hamjaona matokeo. Natamani siku moja kanisa likutane hapa kwa ajili ya maombi ambayo yanaleta matokeo.
Tusikie habari ya mwenzetu ambaye amelazwa hospitali, yuko hoi. Habari ya kutangaza matangazo tu fulani ni fulani anaumwa tumuombe, iishe ifikie kiwango tunasema jamani, mwenzetu kansa ni stage 4, hakuna matumaini. Tunakutana Jumapili hapa, kanisa zima tumefunga, Bwana muokoe. Njoni muombe hapa, mtaona. Juzi huko nilikotoka nilifundisha hiki kitu tu kwa urahisi sana. Kanisa likachukulia serious. Kuna mwanadada mmoja ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa ambao madaktari wamehangaika Uingereza, wamehangaika sana. Mtaona ushuhuda wake huko kwenye YouTube. Kanisa, mkuu wa maombi kanisani pale akaitisha akasema, mchungaji amefundisha hapa, tufanyie mazoezi sasa hivi hapa. Tuingie kwenye maombi kwa ajili ya mwenzetu. Unajua tuliomba siku ya kwanza, siku ya pili yule dada akaja. Anatoa ushuhuda, analia, anasema madaktari wamepima, wanasema kile kitu ambacho kinanisumbua. Nyie mnitazame ndugu zangu, nyie ni ndugu zangu. Tumewahi kufunga na kuomba hapa kwa ajili ya mwenzetu ambaye ameingia hasara kibiashara, ambaye biashara yake haiendi. Tutaishia kumsema kwamba angalieni siku hizi hata kiatu anachovaa kimeliwa nini. Lakini kuna siku gani tumesema jamani njoni kuna mwenzetu biashara yake haiendi. Mambo hayaendi. Familia yake imeshambuliwa. Hamjaona mashambulio kwenye familia moja? Unashangaa mara mtoto, mara kuna hiki, mashambulio mengi. Tunabakia tu kutazamana na kusemana. Tutoke huko, haya ni mambo ya kizamani. Tuje tumlilie Mungu kwa ajili ya familia za ndugu zetu. Tuje tuombe hapa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Usidanganywe na mafanikio ya sasa. Andika hili fungu, Wafalme wa Kwanza 20 fungu la 22. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Usibweteke kwa kumpiga, atakuja tena. Na wewe usibweteke kwa ushindi wa dhambi uliopata leo. Jipange, maana adui naye anajipanga. Usikubali kubweteka. Naongea na watu ambao ulikuwa na urahibu wa madawa kulevya, urahibu wa pombe, urahibu wa pornography ambao umekusumbua. Mungu amekutoa sasa hivi, unaweza ukashika simu yako na usiangalie pornography. Nachokushauri ni hiki, usibweteke na huo ushindi. Usiruhusu tena marafiki ambao walikuwa wanakutumia hizo linki wakutumie tena. Usiende tena kwenye viringe vya baa. Wanasema ninaenda tu, siku hizi nimeshaokolewa na Mungu amenishindia ile hamu ya pombe, kwa hiyo hata nikienda kule nina ushindi. Usibweteke. Mwakani mfalme wa Shamu amejipanga kuja tena. Usibweteke. Ndugu zangu, baraka za fedha zikija, jua kutunza. Kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya nini? Usile ukasahau. Ukipata cheo usiwatendee watu vibaya, tenda mema. Hawa watu ni mtaji wa kesho. Kuna siku utapigwa chini. Ila umepigwa chini, hawa ambao ulikuwa unawatendea mema ndio wanakuja kukupa hela ya vocha. Wakati ule ulikuwa unawakanyaga, utaona. Mimi namfahamu mtu hapa kwenye hii nchi ya Tanzania aliyeshushwa cheo mara moja. Pop! Mara moja alikuwa juu, yuko chini. Lakini ananiambia, pastor, nimeishi mwaka mzima bila mshahara. Wanaokuja kunisaidia ni watu ambao niliwasaidia nikiwa ofisini. Mtu anakuja aisee, pole, kilo 50 za mchele. Bwana pole, mafuta. Pole, naomba simu yako nitakuingiza kwenye mfumo wa ulipaji bure wa ofisini. Bure. Wengine ile umeshuka pap pap wanakuja. Na watu ni wanafiki. Wanakuja kukusalimia na pole za kutosha. Mtu wa Mungu. Tena wamekuja wawili. Pole, jipe moyo. Wakitoka na kimeumana. Kila position uliopewa, nisikilize mtoto wa Mungu, uko serikalini, mashirika binafsi, Bwana amekupa neema, uko kwenye sehemu fulani, usisahau watu ni mtaji. Saidia, usitarajie kulipwa saa ile. Kuna wengine huko hapo kwa sababu ya maombi ya watu.
Kila siku napigwa fitina, kila siku napigwa fitina, lakini kuna watu fulani wanasugua magoti kwa ajili yako. Mungu mweke pale maana anatusaidia. Haleluya. Mashemasi ndio hivyo hivyo. Najua kuna watu wanaudhi kweli kweli, lakini muombe Mungu akupe moyo. Unaweza ukampanga kwenye kiti hapo kabisa na kutazama wewe. Wewe. Mwisho shemasi hasira zinakupanda, anambia nitakunyanyua. Na yeye anakuambia utu wangu wa kale umenyanyuka. Mungu atusaidie sana. Usidanganywe na mafanikio ya sasa. Kula lakini ukiwa unatunza. Ukijua kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya nini? Ya njaa. Tunza, kuwa na tabia ya kutunza. Namba 3, nyenyekea. Mungu hawezi kumpandisha mtu ambaye ana kiburi. Hiyo ni marufuku. Maana anajua utakanyaga wenzako. Hivi wewe, Mungu ana mpango wa kukupa ofisi kubwa. Sasa hivi amekupa hii ndogo. Tayari unawaangalia watu kwa jicho la jamani, baskeli tu hatulali. Je, boda? Unajua haya ninayowaambia nayaona kwenye jamii. Kuna siku nilipaki gari mahali, niko ndani na hawajui nipo. Kwenye makanisa yetu haya haya. Na msije mkaanza kusema ni Dodoma kati. Ila niko hapo nimetulia. Basi akaja bwana mmoja, akaja na gari yake kadogo akapaki. Kuna wengine wako pembeni hapo wametulia, ni wamama wanalisha watoto wao. Nikasikia mmoja anamkonyeza mwenzake anambia, "Umeona? Nilisikia wamenunua gari." Anasema, hako hako, anasema eh. Mwingine akaja akasema, "Hatulali, hatulali." Nikwambie hatufanye nini? Hatulali. Kwa nini? Nasema utaona. Iko hivi, nisikilize vizuri, Mungu akusaidie. Kila hatua ya baraka inapokuja kwako, piga magoti, mwambie Mungu, shule ya unyenyekevu inatoka kwako, nifundishe nisije nikachemsha. Haleluya. Niangalie hivi na macho yako mawili, tutazamane, tuongee kirafiki. Kuna wakati ninafunga na sifanyi matangazo, na kitu ambacho namuomba Mungu sana kwenye maisha yangu kila siku namwambia Mungu, niko serious leo siku nzima nakwambia kitu kimoja tu. Ikiwa unaona kuna chembe chembe za kiburi zinaota ndani yangu, uwa haraka sana. Haraka sana. Maana najua madhara yake. Madhara yake ni haya. Mimi siogopi kiburi, siogopi kiburi. Ego ni sehemu yetu ya binadamu, tumepewa ego. Yaani hiyo tunayo tu. Wote hapa, hata kama hujidai kiasi gani, ego ipo tu. Tunayo hiyo hali ya ku. Siogopi. Ninachoogopa ni huyo anayepingana na hiyo hali. Kama kuna pepo nitamkemea kwa jina la Yesu, hakuna shida. Lakini kiburi kinapingana na Mungu. Mungu ndiye anayekipinga. Utakemeaje? Hujanielewa. Mungu ameamua kukupiga, unakemeaje? Unasema kwa jina la Yesu, anakuambia ndio mimi ninayeshughulika na wewe. Usitafute mwingine, mimi ndiye ninayeshughulika na wewe. Waimbaji, nisikilizeni na nyinyi. Nendeni mkaangalie kwaya maarufu ambazo zilikuja kufa. Kilichowaua ni nini? Wao ndio wakiwa mahali wakionekana, yani kama ni mkutano unarindima, kwaya imekuja, wakawa na kakiburi. Na kwa sababu ni karoho kana wakamata wote automatic. Wote wanakuwa pamoja, mbwembwe zinakuwa ni nyingi. Badala ya uimbaji sasa kwa ajili ya ibada, unakuwa ni uimbaji wa show. Na washiriki wanajua kutujaza upepo. Hawa waone hivi hawa. Mkipanda hapo ni yame. Ukishuka libishwa hilo. Sina maana kwamba kuwapongeza ni vibaya, usije ukaninukuu vibaya. Wapongezeni ni haki. Lakini kila wakipongezwa wajifunze kufanya nini? Mimi kila nikiona ka text kameingia hapa pap, Mchungaji, ulinibariki sana hivi. Naitazama ile teksti, nasema moyoni, nasema asante, alafu haraka sana mwambia Mungu, hey, fungua macho yangu nione, upepo usije ukajaa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu Mungu anaongea naye hapa. Mungu anahitaji akufikishe mahali, ila kuna kakitu kako hapo Mungu anataka akangoe. Na Mungu alivyo mwaminifu, kakiburi kakiota utakasikia. Tusidanganyane jamani, si unakasikia tu. Kwanza ile tu ukitoka pale nyumbani kwako unajisikia muhimu. Unajisikia vizuri kabisa. Niliwapa kile kisa wakati nilipoenda kwenye ile nchi ambayo naitunza kwa sababu za kidiplomasia. Wakati nilipodharauliwa makusudi, vimepangwa vipindi, wako watu wengi hapo. Kipindi changu kapangwa, ni msimu wa baridi, kapangwa wakati ule watu hawaji. Mama mmoja Marekani mweusi akaja, amecheki ile ratiba akaja, maana ile nilipofika pale alinikumbatia kwa furaha, alisema ninajisikia furaha kuona watoto wa Kiafrika mnakuja kusema huku kwa watu, nafurahia watu wajue kwamba na sisi tuna watu. Kumbe nikajazwa upepo. Mungu akasema na mimi nitakufundisha, huu upepo nitautoa. Ratiba imekuja pale, mimi nimepangwa wakati ule baridi ni kali, hakuna watu. Yule mama alivyoiona, na yeye ni wale ukisikia kuna watu ambao wanapenda ule upani ya Afrika, ni huyo mama. Japo ni shemasi. Alivyoona akaja speed, akanambia njoo. Unaona haya majamaa aliyofanya hapa? Yamekubadilishia ratiba. Umepangwa huku muda ambao hauna watu. Na umefanya makusudi. Ona huyu mzungu amempa hapa. Naenda kuambia badilisha, ngambia mama. Acha. Hakuna, hawa ni wakuambiwa, wakibaki watatudharau. Nikamwambia acha. Hii ni mambo ya kiroho. Sasa hivi nikamwambia mama, nakusihi uache, Bwana anajua. Na kweli ile saa inafika kipindi changu cha asubuhi pap, na mabaridi ya kutosha kabisa. Unajua tumezoea nguo zetu za kawaida, huku natetemeka. Walikuwepo wazungu wawili tena wazee wazee hivi kidogo. Walikuwa wamejaa, wengine walikuwa ni ndugu zetu. Nikafundisha nikamaliza. Wale wazungu wawili wale ndio walioenda kuwaambia wazungu wenzao, njoni asubuhi. Pakajaa full kabisa. Mwisho nikagundua Mungu alikuwa ananitoa upepo wa yule mama, maana alinijaza upepo. Wewe ambao unanitazama hapa, Bwana anataka akufanikishe kwenye biashara yako, lakini kuna kakiburi kapo. Mungu anawapinga wote ambao wanajikweza. Petro wa kwanza, Yakobo 4:6 anasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Ukienda mahali usipotambulishwa, shukuru Mungu anakutoa upepo kabisa. Mimi nilishawahi kwenda na sijatambulishwa, nikamshukuru Mungu, kumbe ananitoa upepo. Nimeshahamishwa kiti kwenye makambi, nimekaa kabisa, mtu akaja ndume kutoka Tarime akanambia toka hapa, kakae kule, hapa ni kwa wachungaji. Na mimi nikaenda nikakaa. Mwingine ndiye anakuja namwambia, bwana, unajua uliyemtoa ndio Pastor Mmbaga. Ah, ndio yeye. Akaja, mtumishi wa Mungu, kiti chako ndio kile pale. Nikanyanyuka, lakini hakuniacha yule jamaa, ni Tarime, hakuniacha, akanipa hapa hapa hapa. Akaniambia siku nyingine na wewe uvae tai. Yaani kwa lugha nyingine usituchanganye hapa. Mungu ana namna yake. Mungu atusaidie sana. Nyenyekea, shuka. Haleluya. Na sehemu nyingine ambayo itakufundisha kunyenyekea, kaifanyie kazi. Ukisikia tu meza ya Bwana imetangazwa, ndio wakati wako wa kupractice unyenyekevu. Ile imetangazwa hapa. Acheni tabia ile ya kuoshana miguu kwa kujuana. Unaweza kuangalia fulani yuko wapi? Yule pale. Nenda Kamuoshe miguu mtu ambaye hatakupa shukrani, mtu ambaye hamtakaa kwenye meza moja kwenye vikao. Huo ndio unyenyekevu. Haleluya. Tena nikwambie, kama una kibarua wako na anasali kanisani, hiyo siku hiyo nimwambie bwana mdogo njoo. Utasikia atasema bosi sijui, mwambie njoo. Unyenyekevu. Ikiwapendeza siku ya meza ya Bwana, ile mmemaliza meza ya Bwana vizuri, ile kama ni mchana wake, nendeni kasaidieni wenye shida. Naomba tusimame nisome hili mkiwa mmesimama. Petro wa kwanza 5:5. Naomba vijana wote wa kanisa hili mnisikilize. Petro wa kwanza 5:5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Haleluya. Biblia ya mkoloni Good News imeweka maneno haya. In the same way, you younger people must submit yourselves to your elders, and all of you must put on the apron of humility. Apron ni kale kaguo kanakovaliwa na wapishi. Anasema na nyie kavaeni hako muwe wanyenyekevu. Vijana wetu wengi mmekosa baraka kwa sababu mzee wa kanisa alipokuita, mzee sijui ni shemasi au yeyote alipokuita, ulionyesha kakiburi fulani kanakuletea laana. Ukisikia mzee anakuita, ukisikia mzee anasema fanyeni hivi, fanya kwa unyenyekevu, ukijua hapo ndipo unapata neema. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kwenye maombi sasa. Maombi grupu la kwanza. Una rafiki, ni gumu kidogo hili. Una rafiki au mtu unayemjua, huenda hata yeye hajui kwamba wewe unajua, lakini unamjua, iwe ni rafiki, iwe ni mtu unayemjua mahala fulani, jirani, lakini anasumbuliwa na hayo matendo. Simeelewa nayo yasema eh? Usagaji na ushoga na mengineyo. Iwe hata ni jirani yako ama ni mtu unayemfahamu, ukimuona unamhurumia, unasema Mungu ungeingilia kati. Ninakuomba wewe uje hapa mbele tuombe kwa ajili ya ndugu huyo, jirani huyo, au mtu unayemfahamu ambao unasema yupo ambaye namfahamu, ni jirani ama, lakini naumia nikimuona vile. Nataka Mungu afanye kitu kwa ajili ya mtu huyo. Sogea hapa mbele. Sitaki jina lake, wewe unakuja tu utamtaja moyoni. Bwana anajua. Tuombe kwa ajili ya hao ndugu zetu. Mwingine huenda hata hajui kwamba wewe unajua, lakini leo umeamua kuja mbele kwa ajili yake. Utamtaja tu moyoni, Mungu yeye anaona. Na siku utakaposikia amebadilika, usinyamaze kimya, nenda kamwambie tulikuombea, ili ajue ni nguvu ya Mungu iliyombadilisha. Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe. Unilinde nisitengwe Tunaenda kwenye kundi la pili. Najua linaweza likawa kubwa pasitoshe hapa mbele, lakini utatembea kwa kadri itakavyowezekana. Unapambana katika swala la uchumi. Unapambana, unakuta mambo hayaendi. Leo tunahitaji hii habari ya kupambana kiuchumi, Bwana aingilie kati. Kiri baraka, kiri ushindi, vaa ujasiri, usiogope, usitawaliwe na mafanikio ya sasa, kuwa mnyenyekevu, ondoa kiburi, fanya kazi kwa bidii. Lakini kama baraka ya Mungu haitakuwa juu yako, bado kuna changamoto. Na unasema, mchungaji, kiukweli nahitaji baraka ya uchumi, ninahangaika, nataka Bwana afanye jambo. Tembea uje hapa mbele na wewe pia. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase, utakase katika damu. Ndugu zangu mliokuja hapa mbele, hofu ni roho. Naye leo Bwana tunamuomba aikemee roho ya hofu katika maisha yako. Ujasiri ni ufunguo wa kila kitu chema katika maisha yako. Bwana akuvishe ujasiri katika yote utakayofanya na kufanikiwa kwako. Usichukue utukufu. Utukufu ni wa Bwana. Bila yeye sisi hatuwezi. Dunia imechafuka, lakini Bwana ni mtakatifu. Kwake tunapata utakaso na ushindi. Ninakuachia dakika chache, fumba macho yako. Wale ambao wamekuja kwa ajili ya marafiki zetu na ndugu zetu, tumia huu muda kutaja lile jina la huyu ndugu ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana mtoe katika hizi roho chafu. Mwambie Bwana. Na wale wote ambao wamekuja katika mambo ya kiuchumi, mwambie Bwana, omba kwa dakika chache, alafu utakaposikia wimbo sitisha maombi yako ya moyoni, ndipo na mimi nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha. Fumba macho, piano iendelee kupigwa.
Anasa zote na kiburi, nipe Yesu niliye msulubi, nipe Yesu niliye sulubi. Baba, tumeleta mbele yako ndugu zetu, tumewataja kwa majina ndani ya mioyo yetu, ambao wana changamoto ya kukamatwa na roho mbaya ambao zinawavuta katika matendo machafu ya usagaji na ushoga. Hatuwezi kuwasaidia kwa nguvu zetu, kwa kuwa hii ni vita ya kiroho, tunawaleta katika mikono yako. Baba, kuna watu wamekuja hapa mbele kwa niaba ya ndugu hao, wanawafahamu kwa majina, wametaja majina yao ndani ya mioyo. Ile nguvu ya maombi ya umoja ikaende ndani ya mtu mmoja mmoja aliyetajwa leo na kuvuruga roho ya machafuko ndani ya mtu huyo na kumvuta na kumleta katika barabara ya mapenzi yako. Ninakutukuza maana una njia nyingi za kuwaokoa. Okoa kizazi hiki. Tunaomba ulinzi kwa watoto wetu wanaosoma katika mashule mbalimbali, walioko mabwenini. Kuna mawakala wako huko. Baba, linda watoto, walinde watoto. Wengine wako majumbani, wale ambao wanaishi nao, wengine ni mawakala. Linda watoto. Malaika wa ulinzi akawe na kila mmoja. Nami naleta ombi hili kwa ajili ya watoto wote, ya kwamba jeshi la malaika likaongezeke, na yeyote mwenye nia mbaya ya kuwafundisha watoto matendo hayo machafu, Baba, ukaingilie kati kwa kusababisha jambo lolote ambalo litaleta ulinzi kwa yule mtoto. Lakini naomba kwa ajili ya vijana, wapo wakati mgumu, uchumi mgumu, wanajikuta wengine wanajaribiwa kuingia humo kwa sababu ya kutafuta fedha. Naomba ukawakumbushe utu wao ni bora kuliko pesa. Naomba ukawakumbushe uliwaumba kwa thamani. Naomba ukawakumbushe hukulipa fedha ili waokolewe, bali ulitoa uhai wako. Iweje leo wauze utu wao kwa sababu ya pesa? Baba, waokoe vijana. Naomba kwa ajili ya watu wazima, wako wengine ambao wanapitia matokeo hayo. Baba, wewe ndio unayeweza kuwatoa katika laana hiyo. Uliangikwa msalabani ili tuokolewe kwa laana ya torati, tuokolewe na laana ya torati. Naomba ukatusaidie, ukaokoe yeyote ambaye anapigwa na laana kwa sababu ya matendo haya. Damu ya Yesu ikaondoe laana hiyo. Nami nanyoosha mkono wangu juu kwa ajili ya kutano hili na wote wanaotazama, ya kwamba baraka ya uchumi ikawe juu yao. Baba, unajua ndani ya moyo wangu kwa dhati natamani wacha Mungu wamiliki uchumi. Wengine shetani ameshambulia biashara zao, wengine shetani ameshambulia kazi zao. Leo kwa maombi haya, kila kizuizi cha uchumi kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wakipata fedha ndipo magonjwa yanakuja. Baba, hayo magonjwa yakatiliwe mbali kwa jina la Yesu Kristo. Ukawakweze watoto wako kwa neema yako. Lakini tumejifunza hapa, kiburi kiondoke, hofu iondoke, wasibweteke kwa mafanikio ya muda, wafundishe kupambana zaidi. Na ikiwa kuna mgonjwa katikati yetu, mpatie uponyaji, aondoke akiwa amepona. Ikiwa kuna mtu anaomba kwa ajili ya ndugu yake aliyeko mbali, nguvu yako ya uponyaji ikawafikie. Yeyote aliyekanyaga ibada hii ya leo asiondoke kama alivyokuja, aondoke na baraka. Na anavyoingia kazini siku ya Jumatatu, kila waliokuwa wanamtazama vibaya watetemeke mbele yake, maana amekuja na nguvu ya Mungu mkuu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.